Mtazamaji, wajua ni vibaya sana we mwenyewe kujifanya ya kwamba ama kudhania, kufikiria kwamba una nafasi na watu wengi wanajua kwamba hiyo nafasi si yako. In fact uliipata kwa njia ambayo si halali. Kithure Kindiki, nina mambo mawili ambayo ningependa kuyazungumzia. Jambo la kwanza, ningependa kuzungumza kuhusu Kithure Kindiki, alafu la pili nizungumze kuhusu Morara Kebaso. Lakini mtazamaji, kabla ya hapo ningependa kukumbusha kwamba iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, usikose kuchukua nafasi yako kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kuupata. Vile vile ningependa kusema shukrani za dhati sana kwa wale watu ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media. Tukirudi kwenye mjadala mtazamaji, Kithure Kindiki finally amekubali ya kwamba he is a yes sir. Anasema kwamba yes, sisi ni watu wa yes sir. Mdosi akisema hii tunafanya.
So sisi ni watu ya kusema yes, kama ile ilisemwa na Moi, aliambia Kenyatta Senior yes. Akapita akaendelea. Ule mzee wetu tulikuwa tunapenda anaitwa Mwai Kibaki alikuwa hapo. Watu wengi walikuwa wanamuita sijui Kiguoya, sijui General Kiguoya. Watu wengine wanajiona ni hodari, ni jamba. Ni jamba. Ako hapo anaitwa General Kiguoya, sijui nini. Alikuwa vice president wa Moi miaka 10. Alikuwa saa ingine anadhauriwa. Kuna hata wakati alitolewa vice president akakuwa waziri wa afya, akaendelea baadaye. Yeah. Uhuru Kenyatta, kuna watu walienda wakamchochea. 2002 wakati Uhuru ameshindwa na Kibaki, akakuwa leader of opposition. 2005 ikakuja. Uhuru alikuwa anapinga Kibaki kwa ile referendum ya 2005. Wazee wa Gema wakiwemo wazee wa hapa wa Ngome na Nyangi Ndierere na Kiama Kiama na Njuri Ncheke wakaita Uhuru wakamwambia, my friend, kama unataka kuongoza Kenya wachana na upinzani, you must say yes sir to Mzee Kibaki. Wakati tunaenda uchaguzi wa 2007, Uhuru ambaye alikuwa leader of opposition alisimama nyuma ya Kibaki akasema yes sir. Si mnajua nini ilitokea? Huyu Ruto the same. Alikuwa anasema mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, si mkubwa yangu Uhuru Kenyatta, leo ni rais. So kuna watu wengine hapa wanatufunza siasa. Ati ukuwe deputy president alafu unapigana na rais. Ukuwe minister unapigana na rais. It's not possible. Ukitaka kupiga rais enda kwa upinzani tumenyane ukiwa huko.
But mimi nina mambo mawili ya kuzungumza kuhusu ili jambo la Kithure Kindiki. Jambo la kwanza ambalo ningependa kusema ni kwamba sio kwamba Kithure Kindiki is a yes sir. Kithure Kindiki is just a coward. That is what I can say. Kithure Kindiki is just one of the coward fellas who knows very well that if he tries to contradict his boss, then atapoteza kazi. You know, what Kithure Kindiki is doing right now is very different from what Gachagua was doing. Gachagua ni yule mtu ambaye I think angeweza kupelekwa hivi na anakubali. Lakini Kithure Kindiki anapelekwa left, anaenda left, anapelekwa right, anaenda right. Unaona? So mimi kitu ambacho najua ni kwamba ukishakuwa kiongozi, unapaswa kuelewa, unapaswa kujua kwamba ili jambo ambalo unalifanya ni nzuri ama si nzuri. Na lingine unajua lazima tuelewe kwamba Kithure Kindiki is just trying to protect his territory. Hilo ni jambo ambalo anafanya. He's really trying to protect his territory because he knows very well ya kwamba he got that position illegally. Hapo kuna Raila Odinga, hapo kuna cabinet secretary, anaitwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. All those people are expecting that they be DPs. So lazima afanye kile ambacho kinahitajika ama kile ambacho ameambiwa. Hata akiambiwa we nenda pale ukakojoe pale alafu unywe hiyo mkojo, I'm very sure anaweza fanya. Hata akiambiwa we sijui we kila asubuhi fika kwa ofisi yangu unipangie ofisi ndio uende kwa ofisi yako, atafanya. Kwa sababu gani? The guy is really trying to protect his job. Sio mambo na kufollow order ama mambo na respect. It is not about respect. Ache kudanganya kwamba he respect his boss. There is nothing like respect. Hapa kuna heshima. Heshima gani hapo? Ai, kwani heshima gani? Heshima gani wewe mwenyewe unaambiwa with that voice? Na lazima tena aelewe kitu kingine ya kwamba Sijui kitu ambacho kitafanyika, lakini Rigathi, I think Rigathi Gachagua is still the deputy president. According to the constitution, sijui kama bado ina stand, let me know. I don't know kama bado ina stand, though he was impeached, but what does the constitution say about that? Lingine mtazamaji ni Kithure Kindiki anajaribu kuambia, kuonesha, kupea William Ruto hope ya kwamba bado watu wa mlima wako pamoja naye, mambo mengi tu, ila hali tunajua vizuri kwamba mambo na mlima ilienda kitambo. Waache kudanganya hawa jamaa, waache kudanganya William Ruto kwamba bado wako na watu Mlima Kenya. Mlima Kenya ilienda kwa Wamunyoro, and Wamunyoro is now coming back with a lot of force. Ushaelewa. Jambo la pili mtazamaji ni kuhusu Morara Kebaso. Morara Kebaso, a lot of people have been calling Morara Kebaso a conman. And nimeona kwa X anakashifiwa sana, anapigiwa kelele na msichana fulani hapa ya kwamba amemcon.
All presidential candidates
It's okay. Can you shut up?
Wewe msikuwe
like this.
Shut Billy, Billy.
mnanizoea kunitusi kila siku. Mnashinda mkidanganya, "Oh, Morara is a con man." Nimekukon pesa ngapi wewe Wanjiru as a person?
I just gave out my Wewe nyamaza. Tafadhali nyamaza.
How much money were you conned?
Is this how
Anza na hiyo.
I'm not asking you any question. That's what I said.
How much were you conned?
I am not asking you any question. I'm giving my submission.
How much money were you conned?
Please shut up. You are such a bullshitter.
Who conned you? You said Morara is a con man.
You are just bullshitting here.
Anza hapo. You want us to listen to you on the basis of a lie?
Yes, you are a con man. A big one. Big con man.
How much?
Conma.
How much?
Con man. You are.
Tunataka ulipwe saa hii.
Sitaki kulipwa. Wewe ni mwizi, mwizi wa mabavu.
Sasa ni ngapi? Si utuambie ni ngapi ulipwe?
Unafaa kwanza kuwa Kamiti wewe.
Mbona mtu anakukon na hutaki kulipwa?
Ebu, I'm not speaking to you.
Hiyo ni mazoea mko nayo wewe.
Ulikuwa una behave kama chokora. I give it Jonas kama si mazoea. Keep quiet. Are you going?
Umezoea vibaya, mnashindana kila siku mnanitusi, Morara ni mko.
How is a presidential candidate? Mtu anafikiria ako na monopoly ya information anaweza ongea. Oh my God.
Na si useme ulikoniwa ngapi tukulipe? Kwani hutaki kulipwa kwa nini?
Siongeangi na conmen, so nyamazie.
Why don't you want to be paid?
Sitaki kulipa, siongeangi na conmen and I'm talking to six, sorry I'm talking to 638 of us except you.
Kwa nini hutaki kulipwa? Anybody who calls me a con man should be able to tell us how much they were conned.
And betrayed a whole movement after they had a chance to actually take this up. Now, because the finance bill is coming, you want us to support and you want us to join that cahoot of no, no, with that one we are not going to be doing. How can a presidential candidate not even respond to a small critic? Me, my mother, my cat, my dog, we will never vote for you. I will even go to my village, make sure my grandmother, who does not even know her name, will not vote for you and will not vote for anybody who you support. You can't come here bashing people that this one want to run, this one, this we are talking political. What happened to people who, even that inject party is actually not an inject party. It is not registered in the nini of registrars. It's a lie. So me, I'm not talking to him. I'm just telling him on the face, stop lying to Kenyans. And if your money finished, it ended. We are not contributing any other time. You had us on the first half on doing it. We are not doing it again. And I am done with this now. So.
Huyu mtu anasema ati Morara is a con man. Everybody that contributed even one bob, even 100 bob, even 50 bob, ni yeye alichukua simu yake mwenyewe akaingia kwenye M-Pesa, akaingia pale kwa phone number, akaweka nambari ya simu, akathibitisha kwamba ni ya ukweli, akatuma kwa kuweka nambari yake ya siri ambayo ni PIN. I didn't grab anybody's phone to send myself 100 bob or 200 bob. Wacheni kuniharibia jina, niko na watoto. I have kids. These kids will watch television. They'll come to read some of these things in the internet. And I hate it when people say lies. Sema ukweli yenye iko na facts.
So ujua kuna different types of conmanship. Na hii ya Morara Kebaso ni ukweli za conman. Conman in which way? The ya Morara Kebaso ni someone is like someone selling you fake ideas. Someone is coming to sell you ideas. The ideas are fake. He knows very well that these ideas are fake. My ideologies are fake. And then he sells them. After selling them to you, you accept. So after accepting, then you give the person money. Unaona? But yeye mwenyewe anajua vizuri kwamba hili jambo ambalo naambia anafanyia watu si cha ukweli. So akishawaselia fake ideas, you buy, and then at the end of the day you come to realize that all those ideas were fake. Like what Morara Kebaso has been doing. Morara Kebaso amekuwa akiuzia watu fake ideas. Mara sijui tunataka kufanya nini. And then shida moja, anakuja anataka kuwa rais. Rais wa nani? These young leaders, one thing I know, in fact they are not even leaders.
These young people who are coming up to pretending to be leaders, they should know how to handle guys, how to handle people. They have to understand that these are also they are fellow young men. The way they're struggling is the same. In fact, the way they are struggling and wants to con people is should stop. In fact, mi huwa nasema kitu moja na bado nitazidi kusema. You know why sometimes I feel like Kasmuel is different from Morara? Because I've never had people complaining that Kasmuel conned them or maybe Kasmuel took money from anybody. The only thing that Kasmuel did was that Kasmuel went and joined a party that people didn't want and then claimed to be the youth leader. Ushaelewa? Lakini kusikia kwamba Kasmuel ameiba mara Kasmuel amefanya ama wash wash sijaisikia. Lakini this one Morara alikuwa anafanya publicly. Ametoa mpaka namba. Sijui akaanza sijui what reject, sijui reject, sijui nini movement gani. Watu wakamtumia hela, akasijui akanunua gari, sijui akanunua nini, public address, akanunua nini, akaanza kujenga nyumba yake, sijui mke wake. Yaani waona mtu anachukua advantage ya kile ambacho kinafanyika, kile ambacho kinafanyika na party zingine. Ukitaka kujoin party lazima utoe hela. So hii ya Morara sio kujoin party, bali ni wewe unitumie hela nini uonyeshe kile ambacho kinapaswa kinaendelea. Ila yeye mwenyewe anajua vizuri kwamba hii hela ambayo mnanitumia mimi mwenyewe najinufaisha mwenyewe. So I think it's high time these young people style up and knows that what they're doing to their other fellow young men is not right. Ushaelewa? Na that will be the only way for them to inaitwaje? That will be the only way for them to be safe. Otherwise, mtazamaji, hayo ndo mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sababu ningependa kukupa nafasi kwenye sehemu ya maoni, nawe pia nisikie maoni yako ni gani. Na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana, mtazamaji. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.